Kuwapeleka vijana ndugu zangu hao wengine hapa naondoka nao kabisa. Kuna sehemu inaitwa Kilimo Hai. Tumeenda tumekuta kuku na namna nyingine, lakini kwa nilichokuja kukiona hapa ni tofauti kabisa. Kwa maana hiyo nitafunga safari na vijana wengine nitakuja nao hapa ili tujifunze.
Sawa sawa.
Nimekuwa mdau wa maendeleo siku nyingi. Kwa maana hiyo ninavyoona kitu kikubwa kimefanyika kwenye maeneo kama haya, mimi lazima niwe mstari wa mbele kuja kuunga mkono kwenye jambo hili. Lakini vile vile ni kuhamasisha vile vikundi vilivyopo kule kwenye mitaa vije vichukue kuku. Tumezoea kuku sisi tunaagiza Dar es Salaam, kumbe kuku wanapatikana Mchinga Mbili.
Wataanza kupatikana hapo ya.
Kwa maana hiyo nitakuwa balozi wa namna hiyo.
Sawa sawa.
Nitawashika mkono. Kuna umoja wa vijana CCM, ndugu yangu huyu hapa, na ndugu za baba zake wengine, wapo vijana wengine wengi ambao wapo kule mtaani ambao wanataka sana kufuga. Ndugu zetu wa Backyard walituchukua kwenye semina ambao walikuwa wanatuelekeza juu ya umuhimu wa kuanzisha bustani ndogo ndogo na kutumia drip irrigation. Lakini vile vile wakatupa elimu kuhusiana na ufugaji wa kuku, kitu ambacho kama tulikuwa tunajua kulikuwa hakuna sababu ya kwenda kwenye semina ile, tungekuja kufanya semina hapa hapa, maana yake tunafanya maneno na vitendo kabisa. Kwa maana hiyo natoka hapa kwa balozi wa KT. Asanteni.
Asante sana. Jamani, tumepata balozi, tumpigie makofi.